Al-Allama Al-Uthaymeen akisherehesha hadithi hii kwenye Riyadhus Salihin akatoa mifano kwamba mfano wa mtu huyu ni yule ambaye anawaambia watu sallu, salini, wala yusalli, lakini yeye hasali. Zakku amwalakum, zitoleweni zaka mali zenu, wala yuzaki, yeye wala hatoi zaka. Birrul walidain, wafanyeni wema wazazi wawili, wala yabarru walidayhi, yeye wala hawafanyi wema wazazi wake, anakuwa ni muovu kwa wazazi wake. La taghtabu nnas, msiwasengenye watu, la, na yeye anasengenya. La taakulu riba, msile riba, yeye anakula riba. La taghushu fil bay', msifanye ghishi kwenye biashara, na yeye anafanya ghishi kwenye biashara. La tusiu al-ishra, msiwe na miamala mibovu na mtangamano mbaya, na yeye anafanya mtangamano mbaya. La tusiu aljira, msiwe na ujirani mbaya, yeye anakuwa na ujirani mbaya. Wama ashbaha dhalika min al-ashya'i al-muharrama, na mfano wa mambo kama hayo katika mambo ya haramu. Huyo anakwenda kinyume na yale ambayo yeye ameyasoma kwenye Qur'ani. Kwa itakuwa Qur'ani ni hujja dhidi yake, au amekwenda kinyume na ilmu aliyokuwa nayo, ilmu itakuwa ni hujja dhidi yake. Na imekuja hadith ametaja al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih al-Jami', hadithi ya Jundub bin Abdullah al-Bajali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul alimi, mfano wa alim, mjuzi, alladhi yuallimu an-nas al-khair, anayewafundisha watu mambo ya khairi, wayansa nafsahu, wakati huo huo akaisahau nafsi yake, kamathali siraji, ni sawa na taa, yudhi'u linnas, inawaangazia watu, wa yuhriqu nafsahu, na inajichoma yenyewe. Ulama wanasema waman jamaa almalumati wa akthara min almahfudhat, na yeyote ambaye atakusanya maalumat, amejumuisha, ana maalumat mingi, wa akthara min almahfudhat, akakithirisha vile vinavyohifadhiwa, anamhifadhi hiki, amehifadhi hiki, ile amehifadhi hiki, thumma lam ya'mal biha, kisha asiyafanyie kazi haya aliyoyahifadhi, haya aliyoyakusanya katika ilmu, fa innama yastakthiru min hujaji llahi alayhi, aelewe mtu huyo kwamba anazikithirisha hoja za Allah dhidi yake.